Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Baba yangu, tende watu mema, ubariki, uinue, uponye kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Bwana, uhimidiwe na utukuzwe siku zote. Katika jina la Yesu Kristo tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Emanueli, Mungu uliye pamoja nasi. Wewe ni Emanueli, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi. Tunakubariki Yesu Kristo, tunakubariki mfalme wa falme. Wastahili Bwana, wastahili Jehova, wastahili Adonai, wastahili Simba wa Yuda, wastahili Yesu Kristo, wastahili mfalme wa wafalme. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza Bwana, tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni nguvu zetu, wewe ni tumaini letu, wewe ni msaada wetu. Wewe Mungu uko ambaye uko na utakuweko. Katika jina la Yesu Kristo tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tunaanza message yetu na message yetu ya wiki ya leo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu inayosema to recover all. To recover all. Sema kurecover. Sema amen. Mtu ambaye ana recover ni mtu aliye mgonjwa. Sema haleluya. Hapo mbeleni hakuwa mgonjwa, lakini sasa amekuwa mgonjwa. Sasa kile tunamwombea ni recovery. Haleluya. Aregeshewe afya yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ulikuwa na mali, ulikuwa na kibali, ulikuwa unapendwa, ulikuwa na pesa, lakini sasa hakuna. Hiyo ni ugonjwa. Sema na recover wiki hii. Sema na recover. Sema na recover. Sema chochote adui alichukua. Sema na recover wiki hii. Sema message yetu ya wiki hii kuanzia leo ni kurecover chochote ulipoteza. Ni wiki ya kurecover na kuombea recovery katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kuombea recovery in the mighty name of Jesus. Recovery katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mgonjwa, pokea roho ya kurecover, rejeshewa afya yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekuwa na mali, uliyekuwa na pesa, uliyekuwa na kibali na sasa hauna, tunakuombea kwa jina la Yesu Kristo, rejeshewa kibali yako, rejeshewa neema uliyekuwa nayo in Jesus mighty name. Na kuombea rejeshewa, ni wiki ya kurudishiwa chochote adui alikupokonya, ni wiki ya kurudishiwa na kuombea urejesho in the mighty name of Jesus Christ. Sema inawezekana. Haleluya. Wale watu ambaye wanakuja sana kuombewa ni watu waliyepoteza. Watu waliyepoteza, ulipoteza, ulikuwa nayo ukapoteza, ulikuwa na ndoa ukapoteza. Sasa hii wiki mwambie, hata kama mtu alipoteza shamba mwambie akuje, kwa sababu Mungu anarudisha. Sema haleluya. Mungu anarudisha hizo vitu wiki hii kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unakuta mama ana ujauzito, anapoteza ujauzito, na Biblia inasema hakutakuwa na umwagikaji wa mimba katika nchi yangu. Sasa inamaanisha kwamba Mungu anakataa watu kupoteza. Sema haleluya. Kupoteza pesa, ulikuwa na pesa, pesa zinapotea. Kama kuna kesi nilisikia mama amepoteza pesa, tena pesa nyingi. Haleluya. Sasa kuna maroho zimeachiliwa ambazo zinatumwa kuja kupokonya watu baraka zao. Haleluya. Wanatumwa kuja kupokonya ile kibali ambayo uko nayo kwa biashara. Na kuombea hii wiki kwa jina la Yesu Kristo, ni wiki ya kurejeshewa, ni wiki ya kurejeshewa na kuombea urejesho in the mighty name of Jesus Christ. Sema haleluya. Mwanzo 48 verse 11 nasema, Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako tena, na Mungu amenionyesha na uzao wako.
Sema haleluya. Huyu ni Israel. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyu ni Israel. Huyu ni Israel. Bwana Yesu asifiwe. Israel ni Yakobo. Mtoto wa Yakobo alikuwa amempenda sana Yakobo, na zile vitu ambaye watu wanapenda ndio wana wanapokonywa. Sema haleluya. Zile vitu watu wanapenda ndio wanapokonywa. Zile vitu haupendi, Bwana asifiwe, wala upokonywa, lakini zile vitu watu wanapenda ndio unafanywa nini? Unapokonywa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa Yusufu alipendwa sana baba yake, alipendwa sana kuliko wale watoto wengine, na wale mandugu zake wakamwonea wivu Yusufu, wakamwonea wivu. Bwana asifiwe sana. Wakamchukua, walipomchukua wakamuuza. Bwana asifiwe. Wakaenda wakamuuza, baba ajui mtoto ameenda wapi. Yaani kile kipendacho roho ndio kinachukuliwa. Kile unapenda sana ndio shetani wanga anataka. Na kuombea kuregeshewa chochote ulikuwa unapenda na kikakamatwa katika ulimwengu wako wa kiroho, ninaifungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuombea kuregeshewa chochote ulipokonywa na maadui zako, in the mighty name of Jesus Christ. Naomba uregeshewe zote, na kuombea uregeshewe, na kuombea uregeshewe in the mighty name of Jesus. Sema Bwana Yesu, chochote nimepokonywa na maadui, chochote nimepokonywa, sema ni wiki wa kuregeshewa, sema niregeshewe in Jesus name. Sasa akapokonywa mtoto wake, habari zikamfikia watoto wale, wakampelekea baba habari ya kwamba ndugu yetu ameraruliwa na simba. Wakachinja kondoo, wakamwaga damu kwa mavazi yake, ili baba aende aamini ya kwamba mtoto aliliwa na simba porini, lakini kumbe alikuwa ameuzwa kwa taifa nyingine. Sema haleluya. Miaka ikaenda, hakuna simu mtoto anaweza kupiga. Sema haleluya. Aambie baba, niko mahali fulani, niko kwa taifa fulani. Sema haleluya. Hakuna simu, hakuna barua anaweza akaandika ikafikia baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Huku baba amepata ripoti ya kwamba mtoto ameliwa. Kwa akili zake alikuwa ameweka ya kwamba mtoto wangu amekwisha kufa, sitawahi muona tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi. Siku moja kukawa na njaa kwa ile nchi ya yule bwana. Sema amen. Hawa watoto waliyeuza ndugu yao, haleluya, hawa watoto waliyeuza mwenzao wakaenda kwa ile taifa ambayo walimuuza mwenzao. Hawakujua yule bwana waliyekuwa wamemchukia, waliyekuwa wamemuuza, walidhani atateseka, wakapata kumbe ndio mkubwa kwa ile taifa ambaye aliuziwa. Angalia hiyo, baba kule anajua mtoto wangu amekufa, baba kule anajua sitaona mtoto wangu tena. Haleluya. Baba kule kwa mawazo yake alikuwa asha cancel ya kwamba mtoto alikufa na aliliwa na simba. Kumbe simu ya Mungu ni nzuri. Sema haleluya. Sasa tunaona Mungu ndiye anapigia baba simu, inabidi hao watoto waende kwa ile taifa. Sema haleluya. Wakamwona mwenzao. Hata hao walijua, kwa sababu miaka imeenda, miaka imesonga, miaka mingi. Haleluya. Wakapata mwenzao, kumbe ndio prime minister kwa ile taifa. Bwana sifiwe. Sasa inabidi wapeleke ujumbe kwa baba ya kwamba mwenzetu kumbe hakufa, hakuliwa na simba, tumemwona mtoto wetu, tumemwona ndugu yetu. Ikabidi baba aende bali mtoto aliko. Sema amen. Sasa ndio baba anamshukuru Mungu, anasema mwanangu, sikudhani nitakuona tena, sikudhani tutakutana tena, sikudhani nitakupata tena, lakini hata leo nimeona uzao wako, nimeona wajukuu wangu. Yani baba akarejeshewa furaha ya moyo wake, akarejeshewa upendo wa moyo wake, kile alikuwa anapenda akarudishiwa. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo uweze kurejeshewa. Pokea roho ya kurejeshewa, pokea roho ya kurejeshewa, pokea roho ya kurejeshewa, pokea roho ya kurejeshewa. Sijui kama unanielewa.
Elewa, pokea roho ya kuregeshewa. Sema amen. Baba hakuwahi jua ya kwamba ataregeshewa. Sema naregeshewa wiki hii. Sema naregeshea wiki hii. Sema naregeshewa. Sema ni wiki ya uregesho. Baba akaregeshewa mtoto wake. Hakukuwa na simu wakati huo na wala hakukuwa na barua, haizi andika barua. Bwana asifiwe. Akaregeshewa, akafurahi. Baba alikuwa na huzuni kwa sababu huyu mtoto alikuwa anampenda sana. Wale watoto ambao unapenda sana ndio wanga wanaharibiwa na shetani, na kuombea Mungu awarudishe. Sema haleluya, sema amen. Amen inamaanisha iwe hivyo, na kuombea Bwana aregeshe watoto wako, akuregeshe mali yako, akuregeshe mashamba yako, akuregeshe pesa zako, akuregeshe vitu vyako. Chochote imekamatwa kwa kambi ya maadui, natangaza uregesho, natangaza uregesho, natangaza uregesho, natangaza uregesho, natangaza uregesho. Haleluya! Kuna watu waolewi, wanapenda kuolewa lakini hawaolewi, lakini wanapenda kuolewa. Sema amen. Wanapenda kuolewa lakini hawaolewi. Kuna mama tulimwombea hapa, ako 60, ile wiki iliyopita on Thursday, ako 60, aliingia kwa ndoa mwezi moja, mwezi moja na akatoka. Anapenda kuolewa, sema haleluya, lakini haolewi. Shetani amempokonya roho ya ndoa, anamwambia hautawahi olewa. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, chochote shetani amekamata kiachiliwe in the name of Jesus, kiachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza iachiliwe, natangaza iachiliwe, natangaza iachiliwe. Sema ee Baba, naomba uregesho, naomba uregesho, naomba uregesho, naomba uregesho, naomba uregesho, naomba uregesho. Sema ee Bwana, naomba uregesho. Haleluya. Na hata anasema pasta, ukiniombea niolewe nitashukuru. Yes, bado nataka na ako 60, bado nataka. Dadi, hata ukiniombea niolewe napenda. Ikabidi nimwekelee mikono nisema, Baba, mpatie mzee saizi yake, mpatie mzee saizi yake. Unakuta wale wapendi kuolewa ndio wanaolewa, wale wanapenda hawaolewi. Haleluya, sema amen. Wale wanaume wanapenda kuoa hawaoa. Wanapenda lakini hawaoa. Unashangaa kwa hii ndoa watu wanakaa aje? Unashangaa mwenzako ameshikwa mkono, wanaenda supermarket, sema haleluya, na familia yake, na wewe ni mama tu kama yeye, wewe ni mume tu kama yeye, lakini wewe hiyo neema haiwezi kukushukia. Na kuombea hiyo neema ikushukie, na kuombea hiyo neema ikushukie, na kuombea hiyo neema ikushukie, na kuombea hiyo roho ikushukie, na kuombea hiyo nguvu ikushukie, na kuombea hiyo neema ikushukie. Pokea hiyo neema na wewe, pokea hiyo neema na wewe, pokea hiyo neema na wewe, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuombea hiyo neema iweze kukushukia. Pokea urejesho, pokea furaha ya moyo wako in the mighty name of Jesus. Pokea. Haleluya. Ushaona kila unapenda upate, kila upendi ndio inakuja. Amen. Kila unapenda haikuji, lakini hata ile ndoto nzuri ukiota haitimii, ile mbaya ukiota inatimia. Ushaona? Bwana asifiwe. Ile ndoto nzuri ukiota haikuji, inakaa inachelewa, inakaa inachelewa, lakini uliota. Lakini ile ndoto mbaya ndio inakuja tena, inatimia hiyo hiyo siku. Unaiota saa hiyo asubuhi imetimia. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, ndoto nzuri zianze kutimia. Pokea roho ya ndoto nzuri zianze kutimia kwa maisha yako. Pokea roho, ukiota ndoto nzuri iweze kutimia. Ukiota ndoto nzuri iweze kutimia. Sema ee Bwana Yesu, na kuanzia leo nabadilisha ndoto zangu, zile nzuri zitimie, zile mbaya zikose kutimia. Sema amen. Nikaona kwa TikTok, kwa Facebook mtu ameandika ya kwamba ndoto ambaye Wanga ikosi kutimia. Ni ndoto ya mtu ameota anakojoa. Ukiota unakojoa, unaota saa hiyo unakojoa na kumbe ndio inafanyika kweli. Sema amen. Kile unaota wewe unaona unaota na kumbe inatokea saa hiyo hiyo. Asubuhi unaamka unakuta umekojoa kweli. Sema na niliona nakojoa nje na tena nakojoa. Haleluya. Hati hiyo ndio ndoto wanga inasema is a true dream. Sema haleluya. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, ndoto nzuri zianze kutimia. Rejeshewa ndoto nzuri. Zile ndoto umeota na haziwezi kutimia, kuanzia leo zitimie. Ndoto za pesa, ndoto za kusafiri, ndoto za ndoa, ndoto ya kwamba umezaa uko na watoto, ndoto ya kwamba umekuwa mbunge, ndoto ya kwamba umekuwa president. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, pokea neema ya kutimia hizo ndoto, zitimie hizo ndoto, ziweze kutimia in the mighty name of Jesus. Pokea neema ya kurejeshewa, wiki ya kurejeshewa, pokea roho ya kurejeshewa, pokea roho ya kurejeshewa, pokea roho ya kurejeshewa na kuombea urejesho. Kama Yakobo alirejeshewa furaha ya moyo wake, hata wewe pokea furaha, pokea furaha ya moyo. Bwana akupe furaha ya moyo, Bwana akupatie kicheko, akuondolee huzuni, akupatie kicheko, akupatie furaha. Sema amen. Umeona? Sasa huyu mzee alijua mtoto wake amefariki. Alijua wazi mtoto wangu sitawahi muona tena, kwa sababu habari alipata ya kwamba aliraruliwa na simba. Sema amen. Hiyo ndio message. Watu pokeanga message. Daktari anakupa message. Haleluya. Daktari anakupa message, anakuambia mama, tunaona hiyo ugonjwa wako haitawahi pona tena. Hiyo ni matokeo ya daktari, na hiyo ukashika kwa kichwa kwamba hii kansa imefika kwa stage ya mwisho. Hii kansa imefika kwa the last stage. Sasa kile unangoja ni mauti. There is a second chance. In God there is a second chance. Kwa Mungu kuna nafasi ya pili. Hata kama message inasema ya kwamba you will die, na kuombea hautakufa utaishi. Na kuombea hautakufa utaishi. Na kuombea hautakufa utaishi. Na kuombea hautakufa utaishi. Pokea neema ya kuishi. Pokea neema ya kuishi. Pokea neema ya kurecover yote ulipoteza. Yote ilipotea irudi. Sema irudi. Sema iregeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ni kazi ya adui ndiye anapokonya watu zile vitu anapenda. Zile vitu anapenda wanapokonywa. Zile vitu ni muhimu katika maisha yako. Ile kitu naona hii kitu kitakufaa. Biashara ndio inaharibiwa. Sema amen. Biashara ndio inafanywa nini? Inaharibiwa. Kile kitu unapenda ndio unasikia inatolewa kwako. Sasa inakunyima furaha. Watoto wanakunyima furaha. Haleluya. Unapenda ndoa inakunyima furaha. Na kuombea kwa jina la Yesu uregesho. Pokea roho ya kurudishiwa. Pokea roho ya kurudishiwa. Pokea roho ya kurudishiwa. Sema inawezekana. Haleluya. Waamuzi 14 mstari wa 6. Judges inasema roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake. Sema haleluya. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyefanya. Huyu ni Samsoni. Sema amen. Samsoni anapigana na simba. Sema haleluya. Maandiko yanasema na Samson hakuwa na chochote kwa mikono yake. Alimpasua simba mdomo kana kwamba anapasua mwanambuzi. Bwana asifiwe. Kana kwamba anapasua mwanambuzi. Haleluya. Simba. Simba amekutana na giant. Amen. Maandiko yanasema na Roho wa Mungu akaja juu ya Samson. Haleluya. Wakati Roho wa Bwana atashuka juu yako, vitu vitafanyika kwa wepesi kwa maisha yako. Sema haleluya. Kwa sababu neno linasema sio kwa uwezo, sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Sema haleluya. Ni Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kwa maisha yetu ya kila siku. Biblia inasema Roho Samson amekutana na hatari. Mambo ni mawili, sema amen. Hapa ni kufa na kupona. Wewe kutana na simba leo, mambo ni mangapi? Lazima mmoja afanye nini? Afe. Mambo ni mangapi? Hakutatoka mwingine akiwa hai, lazima mmoja atakufa hapa. Sema haleluya. Lazima mmoja atakufa. Sasa mambo ni mawili. Sasa Samsoni akajua hapa mambo ni mawili. Haleluya. Nisipokufa mimi hai, simba ndiye atakufa. Mambo ni mawili. Mambo ni mangapi? Mawili. Nisipokufa mimi, simba ndiye atakufa. Na hapo hapo alipokutana na simba, maandiko inasema na Roho Mtakatifu akaja juu ya Samson kwa nguvu. Sema amen. Akaja juu yake kwa nguvu. Juu ya Samson akaja kwa nguvu. Sema amen. Na Samsoni akakamatana na simba. Maandiko yanasema hakuwa na silaha yoyote kwa mikono yake, akampasua simba kana kwamba amekutana na mwanambuzi. Ninaona maadui zako wanafanywa kuwa wadogo, wewe unafanywa kuwa wakubwa juu yao, unawaweka chini ya nyayo za miguu yako. Kanyaga maadui zako na kuombea leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa Baba aje juu yako, waliyekupokonya mali zako, waliyekupokonya pesa zako, wanayezuia biashara, wanayeharibu akili za watoto wako, wanayekukosesha amani, sema na wakanyaga, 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 in the mighty name of Hauhitaji kitu chochote ndio ufanikiwe. Haleluya. Unahitaji Roho wa Bwana aje juu yako. Unahitaji nguvu za Bwana. Sema haleluya. Sema narudishiwa wiki hii. Sema narudishiwa hii wiki. Na kuombea roho ya kurudishiwa. Chochote walikupokonya maadui, masaa imefika, sisi tunawaendea. Tunaenda kwa kambi zao, tunachukua watoto wetu, tunachukua ndoa zetu, tunachukua kazi zetu, tunachukua biashara zetu, tunachukua mafanikio yetu. Hii ndio masaa tunachukua vitu vyetu. Sema nachukua zote. Hebu anza kuchukua. Sema nachukua, nachukua, ninachukua, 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 ninachukua furaha yako na kuombea uregesho. Chukua furaha yako, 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 in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Tupige Yesu makofi. Mamako atakuja, mwite babako atakuja. Sema amen. Ndio maana Mungu akasema niiteni nitaitika. Ni masaa sasa unaita Mungu hapo. Unasema Baba, sasa ni mimi na wewe. Sema haleluya. Sitaki kufa, nataka kuishi. Nimekutana na hatari, hatari ndio hii. Sasa hapo ndio unaita Jesus. Tuko kwa gari siku moja ninaenda sehemu inaitwa Kinango, na wakati huo kulinyesha mvua sana. Sema amen. Mvua ilinyesha. Mvua ilinyesha mpaka ile daraja ya Marere ilibebwa na maji. Sasa magari haiwezi ikapita na hiyo daraja. Sema haleluya. Magari inapita na huku kuna njia nyingine ya Tiribe. Sema amen. Na Tiribe ni njia maji imejaa. Sema haleluya. Na magari zile za box body zinaenda hivi, gari inaenda hivi kama mnamwagika, gari inarudi hivi kama mnamwagika, ikienda hivi nyote mnarudi upande hii. Ukikaa karibu na mama inabidi mulalie, naambia mama tuzoeane tu. Sasa hapa tuzoeane tu, hatuna otherwise. Haleluya. Inabidi tu mlalie tu, na yeye ikipenduka hivi inabidi akulalie mpaka na muhaka. Alikwambia mzee, hata kama mimi ni bibi ya mwenyewe, lakini hii ni hali imetukuta sote. Sema amen. Gari ikaenda ikaenda ikafika hapa kwa mtaro. Sema amen. Mguu ya gari ikateleza. Sema amen. Gari miguu yote ikakuja. Bahati nzuri kulikuwa na korongo hapa, ikabidi ile gari ilale, sote tukalala huku. Sema haleluya. Sasa mimi nimekaa na mama amevaa buibui. Sema amen. Mama ni Muislamu.
Tumekaa pamoja kwa kiti moja. Mimi sikusema Jesus. Huyu mama hapo ndo nilisikia akisema Jesus. Nikasema haya, kimeumana. Sema amen. Hakuita jina nyingine, aliita Jesus. Sema amen. Nikamuuliza mama, vipi? Kwani umeokoka? Sema hapana, mimi ni Muislamu, lakini tunaamini huyo jamaa wakati kama haya tukimuita wanga anatokelezea. Sema amen. Wakati kama huu wanga tukimuita lazima atakuja. Siona amekuja. Sema amen. Ikabidi gari ishikiliwe tu na kakitu, ikabidi tushuke. Sasa namwangalia huyu mama, sema jamani, kama mama Muislamu ndiye ameita Jesus na anajua ikifika kwa hatari Yesu wanga anakuja. Sema haleluya. Na kuombea Bwana akusaidie, akuregeshe vitu vyote ambavyo ulipoteza. Na huyo mama alipoita Jesus, hiyo gari haikuanguka. Mimi nilikuwa pastor na sikuita Jesus kwa sababu nilijua sitakufa, lakini yeye aliita Jesus na gari ikashikiliwa. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, umefika kwa wakati wa hatari. Atakaye kuokoa ni Jesus peke yake. It's only Jesus can save you. Wanajua hiyo kitu, wanajua ya kwamba kikiumana kule tutakimbilia ni kule kuna huyu Bwana anaitwa Jesus. Tupigie Yesu makofi mazuri. Verse 7, Samsoni akamwambia waki hiyo ni 16, tulikuwa sema 14, sorry. Verse 7, basi akateremka na kumzunguza, na yule mwanamke naye akampendezwa na Samson sana. Kisha baada akarudi ili kumtoa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba, na tazama, nyuki wengi walikuwemo ndani ya mzoga wa simba na asali. Sema amen. Yule yule simba aliyekuwa mkali. Sema haleluya. Yule yule simba aliyekuwa mkali, sasa ndani yake kinapatikana asali. Umeona vile Mungu anafanya kazi? Kile kitu kibaya ndani yake kuna uzuri. Mtu mbaya sana, sema haleluya, ndani yake haikosi uzuri. Lazima kuwe na uzuri. Simba ni mkali, lakini huyu ni simba aliyekuwa anataka kumuua Samson. Sasa aliporudi Samson, sema haleluya, akapata nyuki ndani ya simba, sema haleluya, na nyuki wametengeza asali ndani ya simba, sema amen. Ndani ya kitu kibaya kimepatikana kitu kitamu. Inamaanisha nini? Inamaanisha shida zako sasa zinageuzwa kuwa furaha. Pigia Yesu makofi. Unageuziwa ile tatizo iwe furaha. Sema Baba ni asante. Asante kwa urejesho. Asante kwa neema. Asante kwa urejesho. Asante kwa neema Bwana. Sema ee Bwana, tatizo yangu, ugumu yangu ya maisha, sema igeuzwe iwe nyepesi. Kuna vitu Bwana anageuza, na kuombea leo Bwana akugeuzie, ageuze mambo mabaya kuwa mazuri, ageuze wabaya wako kuwa wazuri, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Na kuombea roho ya kugeuziwa mambo. Kama ndani ya simba ilipatikana kitu kitamu, hata wewe sasa masaa yako ya maisha matamu yapatikane. Pokea maisha matamu, pokea maisha matamu, pokea maisha matamu, pokea maisha matamu, pokea maisha matamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuombea mchana wa leo, pokea maisha matamu, pokea maisha matamu. Geuzia magumu kuwa nyepesi, geuzia maisha magumu, maisha machungu kuwa ya furaha, kuwa mepesi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Na kuombea mchana wa leo, rejeshewa maisha matamu, rejeshewa maisha mazuri, rejeshewa maisha matamu. Pokea neema ya maisha matamu kama Samsoni alipata ndani ya simba ilipatikana asali, hata wewe ndani ya hiyo shida leo inapatikana mazuri. Ndani ya hiyo shida mazuri yanapatikana. Ndani ya hiyo shida Mazuri inapatikana in